Karis, habari gani?
Wacha, wacha, wacha. Hello. Greetings from the United States of America. Are you getting the greetings? Look at your neighbor and tell them hello. Unajua nilienda nikajua vitu zingine hatufai kusema. Kama water. Si water ndugu zangu. Water. Water. Hata mimi siitwi Karis. Karis. So angalia mtu mwambie Karis. Hiyo ni uzuri. Na nilijua kitu moja. We. America mapenzi ni tofauti na hapa. They love, the hierarchy of love ni tofauti. Kitu ya kwanza kupenda ni mtoto. Kitu ya pili umbwa. Kitu ya tatu inchi yako. Kitu ya nne bibi yako. Mwanaume unakuja mahali huko chini, huko chini. Sasa tulifanya mistake, tuko na Butita tunatembea, beshte yetu alikuwa na umbwa ngapi? Mbili. Kamoja kadogo, kingine keusi. Tukaamua tukapigishe walk. Hatujajua Amerika vizuri. Ndio sisi, mawalk, na Butita na umbwa mbili pale. Jamaa akapiga, oh my God, this is a very beautiful family. Hey, mimi sijaitembea tena na umbwa. Hey, mmekaa vizuri. Hey, fiance. Amesema ni wa Uganda. Hey, Uganda. Sebo. Thank you. Yeah. Oh, anasema? Nyabo. Wewe uko si utoe mtu Uganda. Wewe wako ako Githurai saa hii. Ndiye amefunga hardware. Mimi siwezi hata hizo shashi. Niache biashara, nitawaona Sunday. Na waonaga na makastoma. Na ukae mbele ndio nikujue. Utaenda sasa juu umekuwa hapo umekaa kiti ya mbele, anaenda apigishe picha yako. Ule wa Shashir Hardware. Ni mzuri.
Lakini pia
Wanaume usiwahi pata mtoto kama hujui bei ya diapers. Hey, lakini hapo ndio nilijua if you see a mother please appreciate. If you are a mother here, appreciate yourself. Wanaume kitu moja, usiaienda na bibi yako kwa hiyo maternity ward, delivery room. Hapo ndio utajua bibi yako ni wa lugha gani. Mi all through nimekuwa nikijua niko na msichana mrembo kutoka maeneo ya Ukambani, anaongea vizuri. Oh my God, akibeba acha tuingie juu mimi nimeanza kudilate. Hapo ndio nianza kujua words tofauti. Dilate nini? Nimeanza kudilate, acha tuingie. Oh, akaingia. Sasa niko hapo support. Mwanaume, babe, utatoboa, utatoboa. Ikaanza. Ndio nilijua kumbe huyu hakwangi hata wa Ukambani. Obe baba, obe! Wai, setani! Sasa mimi ndio niligeuka nikakuwa shida. Nikamwambia babe, unaongeaje hivi? Toka hapa. Toeni huyu mtu. Toeni huyu mtu. Oh, gaki, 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 unatumaliza gaki. Mungu tusamehe. Ilikuwa ni matendo ya sanaa, Baba tusamehe. Acha amalize. Acha amalize, niko, hey babe. Hujaniambia wewe ni Mkisii?
Si. Guka ya guka yangu alikuwa ametoka Kisii. I keep on telling you, pain releases the real you. Itakutoa. We.
Hawkers wanauzianga watu wa magari vitu za magari. So town utakuwa unatembea, hawker ako na side mirror, ako na zile wiper, ako na air freshener, kazi yake ni kugeza ama uko na gari. Brother, hiyo forehead inakaa ya Fielder. Thank you very much. That was my time. Asanteni sana.
Introducing the one and only, the very funny guy. You've watched him on Churchill Show, and of course you love him. Wapi nduru ya Savior?
Darkness when you kendo, professional wa kuhendo, the way you take me to the end.
Ah, nice. Kata. Saseni mnakaa poa sana. Unajua kuna hii tabia ya mwanaume, mwanaume anakuita na sauti kubwa, alafu akwambie kitu ya maana. Savior! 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 We bro, nitie Savior, wewe yako na blue. Eh, huyo uko smart.
Na si wanaume pekee, si wanaume pekee. Kuna hii tabia ingine ya madem. Unajua kuna kale kitu kinaitwa GIF. GIF ni ka video kadogo ya 6 seconds, wanaekanga status. Unapatanga dem ameweka hapo. Kuna wanaume wamekopi hiyo style. Wanaekanga majif, wako na dread, wanatoa kina mwasi. Unapata unaingia status, unapata kimwanaume na dread kimeweka pia hikyo. Tuache hiyo tabia. But anyway, kuna vitu zimechange kabisa. Hata mimi nakumbuka back in high school, unajua kitu ya kwanza high school tulikuwa na promotional list. Ilikuwa list fulani, wanaandika list watu wameenda to the next class. Mkienda new year, mnaenda new year mnapata, unajua macho pia anakujanga na psych, anaiangalia hapo. Curtis, Curtis promoted, anaenda. Sisi madanda. Madanda anakuanga na sharp eyes, anaoneana mbali, mbali. Ephantus repeated. Hiyo kitu emumi. So anaangalianga best yake. Justus Amboko, Justus repeated wazi. Justo! Justo! Tume repeat. Enda from 7 Ubuk corners. But anyway, tumeamua. Unajua kwanza mimi maisha yangu yote I was surrounded na watu madanda. So hata class tulikuwa tunasaidiana. Say exam, lazima tusaidiane. So exam unakuja unasikia, class settle down. Today we have a test. You're going to write a composition about our house. Madanda tuko huko nyuma tunaanza kuandika. Alafu sijui madanda nanga na shida fulani, unaficha ujinga. Uko hapo. So mimi niko hapa, best yangu ako hapa. Ameandika. Tumeandika, tumeandika tukasikia, okay, you should be winding up. Nikachungulia, huyu kijana akatoa. Aki mtoto wa mtu amechora nyumba. Amechora nyumba. Mpaka kuna kama mtu kanachungulia. But huyo si mbaya. Ephantus. Ephantus naye unajua sasa ananga idea. Ameandika tu our house is dash, our house is dash, our house is dash. Masentensi nyingi. So atakuwa anajaza tu hapo cute, far. Ingine awesome. Sasa shida ni hii, anaandikanga alafu zinafika hapa mahali zinaanza kumshinda. Inabaki kama 4 zinamshinda. Saa mbili anaandika ki Chinese ndio mwalimu asisome. Our house is on hey. Our house is on hey. Zinabaki mbili. Mbili na kushtuanga. Savior, Savior. Big. Spell. B I G. Ya mwisho. Marvelous. Marvelous hajui kuspell. So lazima ajitetee. Marvelous. Nyumba yetu haikuangi hivyo. Let me tell you a secret. Tumeamua kama Churchill family hakuna tribal jokes. Si ni mbaya mazee, si ndio? No tribal jokes kwa hii stage. Unapata ati mtu anakuja, msanii anakuja hapa, anasema oh, a normal human being anakulanga 3 bags of maize in his lifespan, lakini Mluya anakula 3 lorries. So tumeamua hakuna tribal jokes kwa hii stage. So hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, hamtaisikia ingine tena. Anyway, watu wa Central. Watu wa Central shida yenu inakuanga nini? Umeenda kununua kitu kwa duka ya mtu wa Central. Unaenda tuna idea moja, naenda duka kitu kadogo, naambia kwanza juzi nimeenda asubuhi nikamwambia Baba Kariuki, nilikuwa nataka unisaidie na sabuni ya kufua. Sabuni ya kufua asubuhi na hujakula. Wacha nikwambie kitu kijana. Before ukule, before ufue, chukua hii mkate na maziwa. Tandika yote. Unajua kuna mama kwa hii plot yenu alikosa kukula akaanguka chini. Sitaki uanguke chini. So chukua, kula ndo ufue. Na nikiona ukifua inamaanisha kuna mgeni. Nitakupatia credit, umpigie umuulize ako wapi. Na ukimungoja kulanga noodles, kulanga noodles yote inakuja 275. Unaambia sina 275, mimi niko na 60 bob.
Wacha nikwambie kijana Savior. Ndio maana hii kitabu ya deni iko hapa. I'm here to help you. I'm Arnold Savior. That was my time. Thank you, Nairobi.
Ladies and gentlemen, a big hand, a big hand one more time.
Sergeant Nyakundi. Pigeni makofi akija kutuongelesha.
Kata. Nimepepana.
Yes.
Utajua ni masishi. Unajua sasa hii tuko juu yenu. Yes.
Yes.
Sisi na polisi ni kitu
Moja.
Unajua kitu enye polisi walikuwa natuletea matarau.
Yes.
Hati tukiwa kwa bank polisi wanakaa huko, sisi tunakaa huku. Sasa hii tunakaa nao hivi.
Fully armed.
Fully armed. Polisi tuko nao hivi. Wako na uniform, tuko na uniform. Wako na boots, sisi tuko na boots.
So ni sheria hizo gani unataka kuanzisha, Nyakundi?
Sheria nimekuja nazo hapa. Silikuwa zimeandikwa na Kisungu lakini nikasema upatirishe.
Yes.
Yes, juu sisi na masomo ni kama si unajua. Yes, sitaki kusema sana. Hizi ni bling bling. Yes. Sheria ya kwanza, kutanganya China kwa kitabu. Tutakupika risasi. Tukianza na wewe. Wewe ni mtosi wangu na kuheshimu.
Kweli.
Lakini ni mara mingi na kuchanga uandiki China hapa.
Nitaandika.
Tunajua China zako ni Daniel Ndambuki.
Yes.
Lakini unakuja hapo naandika kwa kitabu Churchill Show.
Yes. Nitabadilisha.
Utapatilisha.
Kweli kabisa.
Hiyo ni rule number 1.
Ya pili.
Rule number 2.
Kweli.
Hii mambo ya kuhuti. Hao watu wa viti na Temio.
Yes.
Wanakuja wanaanza kuhuti to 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 to. Ukiona tumekaa sana bila kufungua mlango.
Yes.
Pita hii barabara yenye watu hupitia hii keti ndogo hii.
Otherwise.
Otherwise, the more unaendelea kuhuti, the more tunakok.
Yeah. Nikihut unakok.
Ukihut mimi na kok. Tuendelee. Kuna ingine.
Yes.
Mtu anakuja anapisha mlango yako, halafu namfungulia, anakuuliza, naweza ongea na mtu? Mimi ni nani kwani?
Hiyo ni risasi.
Hiyo hata si risasi.
Yes.
Mtu kama huyo ni pasuka. Ingine, unapata hawa wasichana wanakuja usiku wanakuambia socha good night. Hata kama ni wewe, hiyo si mtego.
Utapatia hawa risasi.
Hao ndawapatia marisasi, wacha risasi. Alafu ingine ya mwisho ni hizi mambo na pash.
Ya mwisho. Yes.
Unajua pash?
Yes.
Hizi saa opo na tundaing, ukiwa na kando tunatundaing.
Yes.
Hiyo. Unapata mtu ananua misinga ngapi?
5.
Alafu chua anajua mimi ni watchman, sifai nikunywe kitu, wananiletea juice. Wewe ndakurarua hata si risasi.
Sergeant Nyakundi, ladies and gentlemen. Sheria za watchman.
Coming up after the break.
Punguza maji ya ugali. Kuna mtu anaenda kwa Mwokozi leo.